Yes, asante wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nimeaterire, nimefika kabisa hapa kwenye uwanja wa mapambano wa Mediat. Hapa ni mzuri kabisa. Nashukuru sana wandugu wote ambao wanakuwa pamoja nami, na nikitoa shukurani zangu kwenu nyote ambao mmeendelea mkitusikiliza huku na huku kabisa. Wazalendo oye oye oye, wandugu zetu kabisa, mumetoa roho, mwili na damu, na hapa kabisa muko ndani ya roho zetu. Mpiganie nchi yenu, maana ni nchi ya mababu, na hii kabisa hatuna moja mbili tatu, tuko na moja tu. Ni Kongo, mama Kongo, ni yeye tu ambaye anakuwa kabisa mama yetu sote, ambayo iliyotuzaa sote. Tulizaliwa ndani ya udongo wa Kongo na tutakufia ndani ya udongo wa Kongo. Ila wamwizi watumbuka bambi banataka kutunyanyasa na kutuharibishia udongo wa mama yetu Kongo. Lakini ninaamini ya kwamba kuna yale ambayo Mungu atatenda na bataona cha mtemakuni, batapata cha mtemakuni. Sema tu batapata cha mtemakuni. Acha kwanza tusikilize huyu ndugu mzalendo kitu gani anachokituambia huku katika uwanja wa mapambano, akituambia mambo jinsi ilivyo. Acha kwanza tumusikilize.
Jambo groupe, jambo groupe. Bo, mimi kama mnaonaka sipendake jisemesha. Mimi najua politiki ya wale watu. Ni watu wenye balivivre na sie mulinye ya Sake. Sasa hivi niko Goma, mimi naikala fasi moja. Sasa nyie nani yenye iko wale watu ni watu wa kuleta popo. Nasikia kama amefika fasi fulani, nasikia amefika fasi fulani, naita ile kwenye wale watu kwenye wengine viko wanasema hawayaona na kitu, na kingine wale wanakamatiwa mateka. Sie tuko wazalendo, navo ni M23, si wakatukamata hapa chini yake, navo ni kuwakamata wanawamalizisha, wakisha wamalizisha pale pale, nao watakuwa naogopa tu, antuka wataogopa jusi wakatufikia inakuwa ni kumalizisha, nao wakawafikia basi waachilie, nao wamalizishe ile kubamalizisha papa hawazi pita mwile njia mara ngapi? Bakishasikia ke mliwafunga mnawatumanisha sijue Kinshasa sijue wapi, ile ni kunani tu, mutafute shimu ya kukuwa na watia ndani. Na wale mko mnaangalilia magrupe wanaongea ku grupe wanakamata wananja kutumanisha vitu vya bongo, wale ni kubatosha mugrupe, mubatoshe mugrupe. Juu mkisha hamakia mtu mara ngapi haiko nasikia viko vinapitikana, ni kumwani ile wanamtosha mugrupe. Sawa.
Aha, unasikia wewe mwenyewe, huyu ni mmoja kati ya waza waza ambayo iko napatia watu shauri gani watu wanaweza wakatembee nayo katika siku kama na hii ya ndani ya magrupe yetu, ndani ya grupe yetu. Huyu ni mmoja wetu kabisa. Aha, tunasema kabisa mambo ni sawa. Hapa tunaendelea kusalimia wandugu wote. Gislen, mama Gislen kabisa tunasema mwaole. Ninakusalimu mama Gislene huko mahali ambapo uko, na nikikuuliza tu umeshinda namna gani mama, eh? Ni vizuri. Ndugu Elwa, nimekusalimu kabisa na watu wote ndani ya familia ya Holly Official tunawasalimu. Kambale, nimekusalimu ndugu yangu. Daniel, nimekusalimu kabisa vizuri sana kabisa, tuwasalimu wa ndugu zetu mama we. Musa Thierry tunakusalimu, Mugisho tunakusalimu, Moize tunakusalimu, Patrick tunakusalimu, Chibalonza tunakusalimu, Chiza Innocent na vile vile Amani na Ani tunakusalimu kabisa, Bisimwa tunakusalimu, Franco tunawasalimu nyote kabisa, Adui anasura naye tunamsalimu, Chiza na kusalimu ndugu yangu Jeremy Pagoma, ninakusalimu vizuri sana kabisa. Jean-Marie nimekusalimu ndugu yangu sote kabisa. Walt tunakusalimu. Daniele, Daniele niambia bwana papa bwesha tu au tutupake shia au tusalimiake. Mimi nakusalimia maraba ndugu yangu Daniele, Merci nimekusalimia. Nani mwenye sisalimie? Shabade. Antuka nyote nawasalimu bwana kwa majina yenu, shukuru. Habari ya ndoa bwana, ndoa ilipita namna gani? Tuambie sasa. Titi Mugisho ninakusalimu. Pierre ninakusalimu, welcome. Vile vile nimekusalimu Police, nimekusalimu bwana Emmanuel, nimekusalimu. Nyote ninawasalimu kwa majina yenu. Sasa tunaenda katika kuingia sasa katika kipindi chetu cha siku ya leo, kama magharibi ya leo kabisa, nikwambie tu kama rade imeonekana mo watu ambao wako wanatia wazalendo, wako wanawatia mo boga, yani wanataka anza intimide. Biko bana intimide watoto, wana intimide waza waza, lakini nous sommes mûrs, tulishajua maele yenu FARDC, tulishajua maele yenu gouvernement, tulishajua binye muko ndani, me mukitaka mubiache, sababu hakuna faida ya kuuzisha udongo wa nchi. Hakuna faida katikati yenu na udongo. Udongo njo mama, na hatutaitika muuzishe udongo wa nchi. Joseph Kabila alipana $150,000, $150,000 mu AFC. Alipana $150,000 ya kulipa wasoda wa AFC. Katika utafuti kubwa ambao tumeendelea kutafuta, tumekutana kama Joseph Kabila alipana pesa kubwa kabisa ili kwamba ipate kuongezea kwa kuwalipa maaskari jeshi wa AFC M23. Na hapa inaonekana ya kwamba Joseph Kabila katika msimamo mkubwa ni yeye ambaye amekuwa sponsor kubwa, yeye pamoja na Moise Katumbi, wao ambao wanakuwa sponsor wakubwa wa AFC, wakimsaidia Corneille Nangaa kuangalia jinsi gani wanaweza wakaujishe Kongo na kuitia mikono ya wanyang'anyi. Lakini kila esprit mbaya na wazo mbaya yote itashindwa kwa jina la Yesu, na yote itatoka nje. Yote nawaambia kama yote itatoka nje. Kwa siku ya jana ambapo wazalendo walikuwa wamepigana, kulionekana mtu kupokea franga kati ya wazalendo, na alipokea shakoshi yenye iko na franga ili kwamba aje akorompre waza waza ambao wametumika pamoja na Yakutumba. Na hapa kabisa ilionekana wazi kwamba wazalendo walilala kumkeka, wakasema kama ni kukufa tukufe na njala, lakini franga hatutakamata. Na hapa ulisikia wanaanza kusema ya kwamba Nyangezi tombe. Ulisikia wanaanza kusema ya kwamba Uvira imeanguka. Uongo mtupu. Hii ndio vile adui anatumika. Adui anatumika akisema ya kwamba amekamata nafasi juu ya kutia uoga na hata pakamata. Hii tu ni uoga ambayo ameendelea kubeba na kutia ndani ya Wakongomani ili kwamba wasikie uoga ya kwamba he Uvira, he Kaziba, he wapi. Yani ile ni fimbo kubwa ambayo anatumia na ni silaha kubwa sana ambayo anatumia ili kwamba watu wapate kumuogopa. Lakini acha mimi nikwambie na nikuelezee ya kwamba hatuna oga na hatutakuwa na oga hata saa moja, maana adui ana rangi, Nikwambie tu kama adui ana rangi, ana rangi. C'est-à-dire que tutampiga tena, tutamueleza kama, tutamwonyesha kama filme kwe bongo. Ngoya tu tunajua ya kwamba Mungu iko pamoja na shie. Hata lijiwe tu litafari moja inaweza geuka bombe sababu ya neema ambayo Mungu ametupatia. Udongo huu ni udongo wa mababu, wala wazalendo hawana woga hata saa moja. Wale ambao waliwaambia seme Kaziba imekuwa tombe bongo, bale wenye waliwaambia seme oh Nyangezi tombe bongo, biko njo naogopa. Jana balitosha majeshi yabo muma fasi mingi, malinye mingi sana ya mapambano. Muliona Luhihi nyinyi wenyewe jinsi vilivyokuwa. Yaani walienda natosha basoda juu bende renforcer ile njia ya Uvira Plaine de la Ruzizi na kudistraire population ya kwamba wanaondoka, kumbe hawajaondoka. Bandugu yangu, hii makambo ya cessez-le-feu, nga nalingaka yango te. Makambo ya cessez-le-feu nga nalingaka yango te. Siko pour cessez-le-feu, niko contre cessez-le-feu, parce que ce cessez-le-feu là njo yenye ilikamatisha Goma, ile njia ya cessez-le-feu. O, tuache tusipigane kwanza, munaona tufanye ceasefire. Adui iko naongeza majeshi ku ligne de front. Sa unaona iko na lombele cessez-le-feu, manake alishazidiwa. C'est comme si boxer ama catcheur bakisha mkache sana, analomba pause, eh? Kumbe ile pause iko nalomba juu ajirétablir, akuwe na ingine nguvu, Njo mchezo yenye biko wanatuchezea hapa. Et aussi les ignorants, les politiciens ignorants benye abiko banaona mbele na abajue vya mbele. Ukitaka msemi na watukana, sina romba na nyie, lakini nitasemea ukweli. Munaenda mwele njia ya cessez-le-feu, mais amuone kama population yenu inakufa kila leo, inapigwa fimbo kama mbelegi, Wakati ni kama vile hakuna indépendance. Nous ne sommes pas dans une indépendance. Hatuna démocratie parce que hakuna kusema tena. Bapapa banakuwa bamama mu manyumba zabo, tunateseka kiasi kikubwa. Ba jeune garçon banakuwa balevi na bamwizi. Hii ni mateso, mateso hii inatuma hivi vitu vyote. En tout cas, nous sommes très choquants. Tunavunjika moyo kiasi kikubwa, maana hatuna futur, hatuone futur yetu paske hakuna kazi, hakuna mabanki, yani mateso inakuwa ni mateso, mateso kila siku. Sasa tulifanyaka nini Maikongo pour que tukue na mateso hivi? Ni kitu gani tulifanya? Ah, bandugu yangu we, muniambie ni kitu gani tulifanya? Tuko na kosa gani hii kusudi tukuwe na mateso yapata hapa hivi? Bandugu yangu, naomba nyinyi nyote munitegee masikio. Mimi ni wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, ule mfalme wa habari. Yaani ukitaka kuona habari nyipya nzuri ama utafuti mzuri utapata hapa kwa Kolo Mboka. Nyinyi wenyewe mulisikia, muliona jinsi gani watoto wa Luhihi walifanya ile kazi yenye walifanya pale. Nilifurahi sana, nilifurahi sana. Alors kama Bukavu yote, Sud Kivu yote ingelishimama namuna kama na hii, antuka tungelikuwa tuko batu bazima, tungelikuwa tuko batu bazima. Ile ni extrait muliona, bingine binakuya nyuma. Mzee Laurent Désiré Kabila alisemaka nini? Cette guerre deviendra Grande et populaire, eh? Itakuya kubwa tena pana ya watu wengi. Yani nikwambie tu kama tout est possible, tout est possible, tout est possible vraiment. Na tunajua kama le peuple se délibère, kama vile Soweto walijilibere wenyewe, watu wa Afrique du Sud, Bazulu balijidélibere contre le mal na walishinda, na sisi tutashinda, najua ile. Yani niwaambie tu watoto wa Afrika, watoto wa Kongo, ninajua kama tunateseka miaka ya kutosha, mais après cela, baada ya kuteseka kwetu, kuna nguvu kabisa itaingia ndani ya batoto yetu tu, na tutakuwa libéré avec ces bandits, tutakuwa libéré avec les mendiants, tutakuwa libéré, oh, tutakuwa vrai déchaîné, tutakuwa déchaîné kabisa. Mimi nabambia ni kweli. Et aussi amani iko mu mikono yetu, kuinuliwa kuko mikono yetu, ujenzi wa nchi iko mikono yetu. Hakuna mzungu atatoka mbali kuya kutusaidia, itakuwa ni maintérêts zake. Na bazungu ni batu ya maintérêts, banapenda vitu ya maintérêts tu. Yani anapenda akupatie mwai mkono akupatie amani, mwai mkono akupatie vita. Na unaona, hacha nikwambie mambo inayopitika. Tshisekedi banamdanganya sana sana, na hiyo watu iko innocent dans cette guerre, parce que hii vita ilianza depuis 96 jusqu'à maintenant, ni vita nyaishake, iko na maépisodes na maépisodes. Omo injo wakati sasa ambao watoto wa Kongo wenyewe, watoto wa Kikongomani wanapashwa kurudisha nchi yao vizuri na kupigana kwa ajili ya nchi yao. Injo wakati sasa, le moment, C'est le moment ngonga ekoti ekoki, Onde tango ya kobundana, tokobundana kaka tina ti jusqu'à là où la guerre vienne, c'est là où c'est la guerre va retourner. Na ile minabambia ni kweli bandugu yangu, paske tuko kama vile sadaka isiyokuwa kamili, yani tunakufa tunafisha bila huruma kabisa, wanatuponda wanatuua vibaya. Ukiona wale ambao walikuwa ndani ya groupe yetu, wale ambao wanakuwa ndani ya groupe wanaona kabisa, Ukiona jinsi batu biko banakufa Mkongo, si tu vois combien de fois comment batu biko wanauawa Mkongo. Hapa Goma musemene yenye ilipita, kuna kijana mmoja David alikuwa naujisha tu matelefone yake hivi. Ye sasa ilikuwa ni magharibi, manake wanampiga masasi na kumnyang'anya matelefone. Tu vois, unaona vile vitu. Sasa jeunesse iko na futur gani? Ndio mimi nataka tujue. Est-ce que jeunesse ya Congo, President Fatshi Béton, tuambie jeunesse unaitayarishia nini? Paske jeunesse inakufa muvita ya bashenzi, haijue hata kitu kimoja ambao wako wanapitia ndani. Ukitaka kuingia ndani ya groupe yetu ama ndani ya familia yetu, huya tu uponde pale kwenye banaandika Holly Official chini ya titre. Baada unapoponda utaona namba zetu za simu pale za WhatsApp, na hapa unaweza kutuvumilia na kutuita, na hapa itakuwa mzuri sana. Ni mimi ule ule tu Kolomboka. Ni mimi bwana. Nimeanguka, nimeaterire, nimeshuka, nimekuwa Wazalendo, watoto yetu mubane pale kote ni kwenwe.
Ni vile ndugu zangu, yani ni sherti na ni lazima tupiganie nchi, tuoneshe vinyanguzi ya kwamba yale ambayo mmewaza hamtayafikia. Na nimesoma Biblia inasema hivi, Mungu anaambia Musa, wale wa Filistia, wale wa Ejiputa ambao mnaowaona sasa hamtawaona tena. Yule Farao hamtamuona tena. C'est-à-dire que sikio la kufa alisikii. Ndio maana wa vijana wanaendelea kukufa me banabakia tu pale. Donc ni kusema ni wafu. Na hapa Mkongo tutachimba shimu ya kabambi, tutawatupia mulimanga. Asante sana, ni mimi wenu Kolomboka mwenye.